BMG, pamoja daima.
Kesho tuna uchaguzi wa rais wa UTPC ambao utafanyika mjini Morogoro, na sisi kama waandishi wa habari nadhani mchakato huu unatuhusu moja kwa moja. Kwa hiyo tukaona tuwaite tutoe tamko kwamba tunaye mgombea ambaye tunadhani kabisa anaweza kutuvusha na ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Waandishi wa Habari mjini Mwanza MPC, Bwana Soko, Edwin Soko. Kwa hivyo tulikuwa tunasema kwamba lazima tujitahidi Soko aweze kuwa rais wa UTPC kwa sababu amefanya mambo mengi akiwa mwenyekiti wa MPC mjini Mwanza, jambo ambalo amefanya na tunaamini kabisa akipata hiyo nafasi anaweza kutusaidia zaidi, ni kwamba amekuwa mbele kwa ajili ya kutetea maslahi ya waandishi wa habari. Kwa muda ambao nimemfahamu Soko hapa Mwanza, amefanya mambo mengi. Kwanza, amewahi kutetea waandishi wa habari ambao walikumbwa na madhira mbalimbali wakiwa kazini, na baadhi yao walikuwa wamehukumiwa jela miaka 30. Lakini kwa juhudi zake Soko aliweza kupambana, kesi zao zikapitiwa upya na hatimaye waandishi wa habari wakaachiwa huru. Lakini sio hayo tu, amekuwa mstari wa mbele kufanya kazi za utetezi waandishi wa habari, sio tu jijini Mwanza lakini nje pia ya jiji la Mwanza. Amekuwa mstari wa mbele popote anaposikia kwamba mwandishi wa habari amepata madhira yoyote ambayo anadhani yeye akitia mguu wake pale anaweza akamsaidia. Ameweza kufanya hivyo na kwa kweli matunda tunayaona. Kwa hivyo naomba wajumbe, najua kesho watafanya maamuzi yao kule Morogoro, lakini Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama ameonyesha nia ya dhati ya kutetea waandishi wa habari, jambo ambalo na sisi tunaliombea liwe hivyo, nadhani ni wakati mwafaka sasa kumpa kura za ndio ili aweze kuwa rais wa UTPC kwa muda wa miaka 5, ili aweze kusaidia waandishi wa habari, lakini na kuhakikisha kwamba tasnia hii ya waandishi wa habari inasonga mbele badala ya kurudi nyuma.
Awali ya yote niseme kesho ni kesho, asiye na mwana aelekejiwe. Hakika Mwenyezi Mungu ana shani yake, humpa mtakaye, bali humnyima mchaguaye. Naamini Edwin Soko atakuwa ni kipenzi cha watu katika mkutano mkuu wa UTPC ambao unafanyika kesho mjini Morogoro. Kwa nini nasema hivyo? Naamini Soko amefanya mambo mengi katika tasnia ya habari. Amekuwa mtetezi wa watu, amekuwa ni mtu ambaye amejitolea maisha yake kuitumikia jamii, amewaunganisha Watanzania pamoja na wanahabari, ametetea maisha na maslahi ya watu, amekuwa ni kipenzi na chaguo la wanamwanza. Huyo ndio Edwin Soko ambaye naamini kwamba kesho anakwenda kuibuka kinara katika uchaguzi mkuu. Hima faima, wajumbe mpeni kura zenu Edwin Soko ili akaweze kuwa rais katika kipindi kingine cha uongozi wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari hapa nchini. Edwin Soko kama mtu ambaye amebobea katika taaluma mbalimbali ikiwa ni pamoja na sheria, lakini pia ni mwandishi wa habari, ni msomi mwenye aliyebobea, ni mtu mwenye weledi wa kiwango cha juu, ni mtu ambaye hakika imani yake kwa Watanzania haimithiriki. Namfahamu Edwin Soko wakati mmoja nikiwa kama mgombea mwenzake katika nafasi ya mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari Mwanza, amenishinda, lakini leo naamini kwamba Edwin Soko ndiye chaguo letu. Hivyo waandishi wa habari na hususan wajumbe wa mkutano mkuu wa UTPC hapo Morogoro, fanyeni maamuzi makini ya kuchagua mtu ambaye anakwenda kuivusha tasnia ya habari ambayo kwa sasa ama kwa miaka mingi ijayo inahitaji mtu ambaye ni jasiri, mtu asiye na fungamano la aina yoyote. Edwin Soko ni mtu ambaye hakuajiriwa na chombo chochote cha habari, ana uwezo wa kumwendea mwajiri yeyote kwa nafasi yake kama rais na kutoa mapendekezo au ushauri wa namna gani ya kuboresha maslahi ya waandishi wa habari. Ama kwa hakika tasnia ya habari imekuwa kama mtoto yatima, sasa inahitaji mtu jasiri, na si mwingine ni Edwin Soko, mtu ambaye kwa miaka mingi amefanya kazi katika mazingira magumu, ameivusha MPC, hatimaye leo MPC inaonekana ni ya kupigia mfano. Mifano iko mingi. Watu wengi waandishi wengi wa habari kwa muda mrefu hawakuwahi kuwa na bima za afya, Lakini Edwin Soko huyo huyo aliwafanya waandishi wa habari karibu wote leo hii wana matibabu kutokana na huduma za bima ya afya. Ni Edwin Soko ambaye amekuwa mbunifu, ambaye kutoka katika jengo chumba kimoja cha kupanga, leo tunazungumza mafanikio ya Mwanza Press Club ikiwa tayari ina ofisi ambayo ni nzuri yenye ukumbi. Lakini Edwin Soko amekuwa mtetezi wa kila mwandishi kuhakikisha kwamba waandishi wanapata mafunzo ambayo yatawajenga katika kuimarisha kwenye shughuli zao za kitaaluma. Edwin Soko ninavyomfahamu mimi ni mtu ambaye amekuwa ni jasiri katika kuhakikisha kwamba hawezi kuwa mtu mwenye masihara katika kuhakikisha kwamba haki za waandishi wa habari zinakanyagwa na kuchezewa. Ni mtu ambaye amejitahidi kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba taaluma ya habari sasa inapata heshima yake. Anayo mipango mingi, moja ikiwa ni kuhakikisha kwamba Edwin Soko atakapokuwa rais katika Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania anakwenda kupata mwanasheria, kwa sababu hiki chama kinahitaji pia kufika mahala kiwa na waandishi wa habari wapate wanasheria wa kuwatetea. Kwa hivyo ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa UTPC, fanyeni uamuzi ambao utaivusha tasnia ya habari kuelekea kwenye mafanikio. Ni tasnia ambayo sasa inapita katika wakati mgumu sana. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuifanya kazi hii kwa umahiri mkubwa. Mtu aliyebobea katika taaluma ya sheria amesaidia watu wengi sana kuhakikisha kwamba wanatoka katika mikatare ya kuonewa. Amesaidia kuimarisha kila mtu katika nafasi yake, amemjenga kitaaluma. Na sasa Edwin Soko naamini anakwenda kuwa rais wa UTPC. Hima wajumbe wa mkutano mkuu, chonde chonde tunaombeni kura zenu kwa Edwin Soko aweze kuwa rais wa UTPC katika kipindi kingine cha miaka 5 ijayo.
Kwa nini Edwin Soko? Ni kwa sababu Edwin anaweza yote. Mimi toka nimeingia kwenye hii tasnia ya habari sijawahi kujua majukumu ya rais wa UTPC ni yapi, kwa sababu sijawahi kumuona hata hapa Mwanza toka amekuja akizungumza na sisi kusema nini. Lakini siku zote toka Edwin Soko amekuwa mwenyekiti wa Mwanza Press Club, nimeshaona mambo mengi sana ameyafanya Mwanza, lakini na nje ya Mwanza. Matamko mengi sana ameshayatoa, ikiwemo na kuwasaidia waandishi wa habari. Amekuwa ni msemaji na kiongozi wa wanahabari wa mikoa yote nchini. Na ndio maana tunasema mpeni kura za ndio, kura zote za ndio kwa Edwin Soko awe rais wa UTPC. Tumeshawapima hao wengine wamepita, hacha wapite kama alivyopita Trump basi. Tunamtaka Joe Biden ambaye ni Edwin Soko.
Kimsingi Soko amefanya mambo mengi sana, na kwa kifupi tu ni kwamba anafaa kuvaa viatu vya kuwa rais wa UTPC. Ndugu wajumbe, mpe Edwin Soko kura zote za ndio.
Tumetoa tamko hili si tu kwamba Edwin Soko anatoka mkoa wa Mwanza, la hasha. Soko anafaa kuwa rais wa UTPC kwa sababu ya uwezo wake, na akiwa rais wa UTPC anakwenda kuwa kusimamia tasnia ya habari kwa nchi nzima. Anakuwa ni rais wa vilabu vyote vya waandishi wa habari Tanzania nzima. Atakuwa na uwanja mpana wa kuzunguka kote kujua matatizo ya waandishi wa habari, kama alivyokuwa ameahidi mwenyewe kwenye ilani yake, ni kwamba atahakikisha waandishi wa habari ambao hawajapata elimu wanapatiwa mafunzo ya kutosha, lakini atahakikisha anaboresha mazingira ya ufanyaji kazi katika tasnia hii ya habari. Tunajua tunakabiliwa na changamoto nyingi ambazo huenda hatuna mtu wa kutusemea, lakini tukimpata huyo rais kama wenzangu walivyosema, nadhani si tu Mwanza itafaidika, lakini mikoa yote itafaidika. Na hivyo kwamba nawaomba wajumbe wote, kila mkoa unatoa wajumbe watatu. Kwa hivyo nawaomba wajumbe wote ambao naamini leo wamewasili Morogoro kwa ajili ya kufanya maamuzi kesho, wasimchague mtu kwa sababu tu ya kitu fulani, lakini wamchague mtu kutokana na matendo yake ambayo ameyaonyesha mwanzo, na kwamba akipewa atayafanya zaidi na kuboresha zaidi.
BMG, pamoja daima.